Naam, ni wakati mwingine tena tunakutana katika dakika 90. Lengo kubwa ni kuziangazia ama kuangalia michezo ambayo imechezwa weekend hii, na kubwa zaidi ni kwa ufundi na kwa kina kabisa tunakwenda kutazama michezo ya CRDB Federation Cup ambayo nusu fainali zake zimepigwa pale Mwanza na pale katika jiji la Arusha. Azam FC wakiibuka na mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union, lakini pia nusu fainali ya pili ikipigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha, wananchi Yanga mabingwa watetezi hawa wakipata ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao ulilazimika kwenda 120 kwenda kupata timu ambayo itakwenda kucheza fainali na Azam Football Club. Tutakwenda kuangalia kwa kina mabao ambayo yamefungwa, lakini kiufundi hasa na pengine kwa upande mwingine ni NBC Premier League, ligi kuu ya Tanzania bara ikiwa inakwenda ukingoni. Tutakwenda kuangalia matokeo yake, lakini pia na michezo ambayo imepigwa. Lakini usisahau ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa fainali kati ya Al Ahly dhidi ya Esperance ya Tunisia, fainali ya kwanza ikichezwa pale Tunisia, hakuna bao hata moja ambalo limefungwa. Kuna fainali ya pili ambayo inakwenda kuchezwa katika jiji la Cairo. Usikose pia kuwa nasi kuweza kupata matokeo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Zamalek ndio mabingwa wapya wa kombe hili mara baada ya kuondosha RS Berkane kwa kupoteza mchezo kwa bao 1-0. Aggregate ni 2-2 na Zamalek wakifaidika na bao la ugenini, hivyo wamekuwa mabingwa wapya wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tutakwenda kuangazia kwa kina zaidi. Ulama, niko hapa kukuongozea kipindi chetu cha leo, lakini pia wachambuzi wa zamu wako hapa, Adriano James, Charles Abel pamoja na Leonard Musikula, mafundi hawa katika kuchambua kandanda ndani ya dakika 90. Leonard, mambo yanaenda vizuri.
Naam. Fresh guys.
Jumatatu imeanza vyema kabisa.
Ah, Mungu ni mwema.
Naona uko munawar.
Yeah. Uko vizuri.
Adriano, ni mambo yanaenda.
Naam. Mambo yanaenda ndugu yangu. Yes.
Unaweza umepiga yani huku kwenye mambo yetu huku uko tofauti peke yako na umetokelezea vile vile.
Yes. Umepiga kitu cha white.
Kitu cha white hicho.
Yeah.
Tayari kwa kweli anavaga vitu vya namna hiyo Michael Fidel.
Michael Fidel. Ndo mambo yake Michael Fidel.
Charles Abel vipi?
Mimi na furaha tu. Mimi miongoni mwa ndoto zangu ilikuwa kufanya kipindi na Adriano.
Na Adriano.
Kwa mara ya kwanza leo nafanya
Kwa mara ya kwanza.
Na mimi niko mara ya kwanza.
Nilikuwa natamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo niko naye pamoja hapa ndugu yangu. Karibu bwana.
Anakuvutia.
Asante sana.
Tayari kwa kweli. Na ndivyo tuko hivyo na tuko imara katika dakika 90, tukianza safari yetu kwenda kuangalia, na hapa tunakwenda kuangalia nusu fainali ya kwanza ambayo ilipigwa katika uwanja wa CCM Kirumba, Azam FC dhidi ya Mangush Wagosi wa Kaya Coastal Union wakipotea kwa mabao 3-0. Pengine ilionekana ni miongoni mwa mechi ngumu wanapokutana Azam FC na Coastal Union, lakini katika mechi ya nusu fainali hii ya CRDB Federation Cup tumeona jinsi ambavyo matajiri wa Chamazi wamepata ushindi wa mabao matatu, mabao mengi sana katika mchezo wa nusu fainali.
Mabao mengi hasa kwa training ya Coastal Union, timu ambayo imeonekana kuwa ni imara katika eneo la kujilinda kwenye haya mashindano, lakini pia sio hayo tu, hadi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara NBC umeonekana kuwa na ukuta mkubwa sana wa kujilinda, uwezo mkubwa wa kujilinda, lakini ilikuwa ni jambo la kushangaa kuona kiruhusu mabao matatu.
Ndio.
Inawezekana kufunga bao moja, inawezekana sio story, lakini kufunga mabao matatu ni story kwa Coastal Union. Imekuwaje wakaruhusu kufungwa? Lakini ukiweza kumnukuu Xabi Alonso, kocha wa Bayer Leverkusen, anasema kuna aina tofauti ya kuapproach michezo miwili, mchezo wa ligi kuu na mchezo wa mashindano ya knockout stage, kwa sababu ukizingatia kwenye ligi kuu una option ya kuchukua alama moja ama kuchukua alama tatu, lakini kwenye michuano ya hatua ya mitoano unapaswa kushinda ili kwenda kuvuka kwenda hatua nyingine.
Knockout stage yale,
Kwa hivyo kikosi cha David Ouma, kocha mkuu wa Coastal Union, alikuwa hana sababu nyingine yoyote zaidi ya kuwa na game approach ambayo inaweza kumruhusu yeye kwenda kufanyaje, kwenda kufunga. Sasa ndio wako ambako balance ya timu inaonekana kuwa ngumu kwake, kuweza kuifanya Coastal ikabe na kuweza kuifanya Coastal ishambulie. Na uliweza kuwadhibiti Azam kwenye mechi ya Azam Complex iliyoisha bao 1-1, kutokana walikuwa na option mojawapo tu ya kufanya ulinzi, lakini hii ni mechi ambayo wanapaswa wao kwenda kuifungua timu washambulie. Kwa hivyo kupishana na Azam FC, Azam wakaitumia hayo magepa ambayo yalikuwa yanaenda kuonekana, wakapata mabao ambayo unaweza kaona mawili ilikuwa ni ya set piece, mipira ya kutengwa.
Bao moja likifungwa kwa njia ya cross na wanapata ushindi mnono kikosi cha Azam FC.
Na katika press ya mchezo huu David Ouma, kocha huyo wa Coastal Union, alizungumza kwamba anaheshimu Azam FC, lakini pia hapo hapo anapenda wachezaji wake wacheze. Unajua kuna ile kocha anaambia wachezaji chezeni. Ehe, yani kwamba chezeni, enjoy, furahieni kucheza. Hii pengine inaweza kuwa ndio sababu ya kuadhibiwa Coastal Union kwa kiasi hicho cha mabao kupishana na Azam FC.
Unajua kuna nyakati ambazo unaweza ukatambua mipango ya benchi ya ufundi kwa maeneo tofauti. Eneo la kwanza, angalia squad selection, ile first 11 mwalimu ambavyo ameipanga. Kuna nyota wangapi ambao kiasili ni washambuliaji na kiasili ni wazuiaji, lakini pia angalia aina ya uchezaji pamoja na mfumo ambao mwalimu ameingia nao. Kwenye huu mchezo unaweza ukaona yes, kuna nyota ambao alianza nao kama kawaida kwenye eneo la ulinzi, kaanza na Lawi, kaanza na Murumba, Shija, akakuwepo Shija, akakuwepo pale katika eneo la ulinzi, lakini playing style ya Coastal iliweza kuvurugika hasa baada ya bao moja ambao walifungwa na Azam, ikifungwa na Sopu, na jinsi ambavyo waliweza kubadilisha sasa ule mwenendo mzima wa Coastal Union, na ndiko hapo nafikiri waliweza kuwapa nafasi Azam kwa sababu walianza kuifungua timu, wakatambua kwamba kama tusiporudisha ile bao basi tumepoteza. Kwa hivyo lazima tuifungue timu tukashambulie. Kwa hivyo nidhamu ambayo waliingia nao kipindi cha kwanza, ile tabia yao uchezaji ikaanza kuvurugika kutokana sasa na kwenda kuruhusu bao. Kwa hivyo automatically inawapa nafasi viungo washambuliaji wa Azam FC kuwa na uwezo kwenda kushambulia.
Haya, kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo ule wa nusu fainali tuliona kama vile mchezo ulikuwa umebalance hivi kabla ya Azam FC kupata mkwaju wa penalty ambayo iliwekwa ndani ya kamba na Abdul Hamis Suleiman Sopu. Twende tukaangalie jinsi ambavyo mazingira ya goli na jinsi ambavyo Abdul Hamis Suleiman Sopu alivyoweka mpira ndani ya kamba na hapo sasa kuweza kutenganisha kidogo ule ubora ambao umezungumzia Leonard Musikula, quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia approach ya game yenyewe kwa upande wa benchi la ufundi la Azam FC na upande wa Coastal Union kwa David Ouma mara baada ya ile bao ambalo lilikuwa limefungwa. Pengine tukija kwako Adriano, hili goli ndilo ambalo liliwashtua labda pengine Coastal Union, dhamira yao pengine walikuwa wanataka kwenda half time bila kuruhusu goli, waje na mpango mwingine kipindi cha pili. Kufungwa lile goli kama lilikuwa limewaharibia hivi.
Yeah, obvious utasema hivyo kwa sababu kwenye mchezo kama hii, yani hii ni michezo ya mtoano kama alivyozungumza Leonard hapa. Kwa hiyo unapofungwa bao na unapofungwa bao lazima uhakikishe unataka kulisawazisha hilo bao, na ili uweze kulisawazisha bao lazima utengeneze nafasi. Na kama Coastal Union waliingia na approach ya kusema kwamba tunaugawa huu mchezo kwamba kwenye first half tuhakikishe haturuhusu bao au mechi inaisha kwa suluhu au kwa sare, ili kipindi cha pili tuje na approach nyingine tofauti, lakini hilo limeweza kuharibika. Sopu anafunga bao ambao linaharibu approach nzima ya mchezo, na hiyo kama unafungwa bao lazima uhakikishe uweze kusawazisha bao, na kama ili uweze kusawazisha bao unatakiwa uwe na wachezaji wenye quality kubwa ya kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo kitendo cha Coastal Union kuanza kufunguka kwenye mchezo, unafunguka lakini pia quality yako sio bora. Sasa unafunguka na timu ambayo wakati wanafanya transition wana kasi sana na ni wazuri kwenye kutumia nafasi. Kwa hiyo Coastal Union walipoanza kufunguka kutumia kutafuta nafasi ya kusawazisha bao, ndio walitengeneza nafasi kwa Azam kuanza kupata mabao, kwa sababu Azam alifunga bao dakika, I mean kipindi cha kwanza. Coastal walirudi na nguvu ya kutaka kusawazisha. Kwa hiyo mchezo ulienda mpaka kwenye dakika ya 70 bado bao moja, nani Azam anaongoza. Kwa hiyo baada ya hapo unaona energy kwa Coastal Union inaanza kupungua na mwisho wa siku Azam anafunga mabao mawili mengine ambayo yanawapa ushindi au yanawahakikishia ushindi. Kwa hiyo Coastal Union kufunga lile bao iliwalazimu wao kufunguka kuweza kutafuta nafasi, kwa sababu hauwezi kufunga bao kama ushambulia au utengeneze nafasi. Kwa hiyo uliona kina Crispin Ngushi wanavyohangaika kwenye kutafuta nafasi na kupiga mashuti ambayo hayakuwa na msaada kwa upande wao. Kwa hiyo mwisho wa siku ni ubora ambao umeamua mchezo huu, kwa maana ya kwamba Coastal Union alihitaji kupata nafasi na kufunga bao, lakini hakufanikiwa kufanya hivyo kwa sababu ya ubora wa Azam. Azam alikuwa bora kwenye maeneo yote, naweza kusema, licha ya kwamba kwenye eneo lao la ulinzi hawakushambuliwa sana kwa sababu hakukuwa na hatari ambazo unaweza kusema unatoa pongezi au unatoa hongera kwa safu ya ulinzi ya Azam.
Ndio
Lakini ukianzia kwenye eneo lao la ulinzi, kwa maana build up yao inapoanzisha mashambulizi kwenda mbele, Azam hapo vizuri sana. Jinsi wanavyoanzisha mashambulizi wanakuwa wananyumbulika, wanaenda Kirahisi sana mbele, na ukizingatia sasa hivi hawana mshambuliaji halisi katika eneo la mbele. Kwa hiyo ile inakuwa na faida kwa upande wao kwa sababu kunakuwa na rotation nyingi uwanjani kwa wachezaji na ile rotation
Na kila mmoja anakuwa na sifa ya kufunga.
Yes, kila mmoja, na ukiangalia kwenye timu ya Azam hivi sasa magoli yamegawanyika. Ukimtoa Faisal ambaye ndo mfungaji wao kinara, mfungaji wao kinara, lakini kuna wengine pia wana uwezo wa kufunga.
Magoli 15 kwenye NBC.
Kwa hiyo zile rotation ambazo wanazifanya uwanjani zina create space kwenye maeneo mbalimbali. Kwa sababu ukiangalia, tutakuja kuwazungumzia baadaye nafikiri, mabao mawili ya Azam ambayo kuja kufunga. Unaona ni free, Sopu anaruka free, lakini pia Faisal anaruka free katika eneo la box la Coastal Union. Kwa hiyo unaona ni ule ubora ambao Azam wanao kwenye kutumia nafasi na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni fair result kwa Coastal Union kwa sababu Azam walikuwa bora sana kwenye ule mchezo, licha ya kwamba watu wengi hawakutegemea haya matokeo kuwa hivi kwa sababu ya trend ya Coastal Union katika michezo ya ligi kuu, na ni moja ya timu ambayo Ni moja ya timu ambayo ukimtoa Yanga mwenye clean sheet nyingi anafuata Coastal Union.
Kutokuruhusu magoli.
Kwa hiyo ni timu ambayo ni very na strong kwenye defensive yao. Kwa hiyo ukimwangalia Lameck Lawi, ukimzungumzia Mulumbu katika eneo yale.
Wako organized sana kwenye defense yao.
Kwa hiyo unaona ni timu ambayo iko ngumu sana kufungia, lakini katika mchezo wao dhidi ya Azam haikuwa ngumu hivi kama watu walivyotegemea. Ni makosa ambayo yamewagana, sio makosa ya individual error, ni makosa ya kitimu nzima. Yaani sio kwamba kuna individual errors ambazo zimefanya, lakini ni makosa ya kiufundi ya timu nzima ambayo yamefanya kupoteza mchezo huo.
Na siku zote wanasema mipira ya cross inavyopigwa katika lango na opponent wakafanikiwa kufunga ni kwamba kuna makosa ya walinzi wa kati ama wa pembeni kidogo, lakini ni mzigo ambao unakwenda kwa walinzi wa kati moja kwa moja. Coastal Union wameruhusu, kuna wachezaji wenye hate pale. Feli Mulumba yuko pamoja na Lamek Elias Lawi.
Mulumba, Lameck Lawi.
Yes. Na Azam FC wamefanikiwa kufunga, Sopu akifunga goli la kichwa na Faisal akifunga goli la kichwa. Hapa Charles Abel, tunaangalia kwa wachezaji wawili ambao wamefunga, ujanja wao, ubora wao ambao umekwenda tunasema kuwa beat Feli Mulumba pamoja na Lamek Elias Lawi na kupata faida ya magoli mawili ya vichwa.
Kwa mtazamo wangu ilikuwa ni siku mbaya kazini kwa baadhi ya wachezaji wa Coastal Union.
Coastal Union.
Kwanza, sehemu ya kwanza kabisa ni mtu kama Wajina Charles Mfuko. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi mpango mingi ya namna ambavyo Coast wanacheza, huyu kama ndo amekuwa anaamua Coast ichezaje eneo la katikati. Lakini ukiangalia siku ile alikuwa beaten easily. Yaani hakuwa ni mchezaji ambaye alichangamka kwa mchezo ule, na nadhani hata ile penalty ilitokea kwake ya goli la kwanza.
Goli la kwanza.
Lakini ukiondoa tukio la penalty, tunarudi katika eneo la ulinzi. Unajua silaha kubwa ya Coastal Union msimu huu imekuwa ni goalkeeper Ray Mvumi Matampi.
Matampi.
Lakini pia naye hakuwa na ubora wake, kwa sababu tunasema goalkeeper ndio mlinzi wa mwisho. Ni mlinzi ambaye anaiona timu nzima inavyocheza na ndio timu anayoipanga.
Inavyocheza.
Lakini jaribu kuangalia matukio mawili ambayo Coastal wameruhusu magoli ya vichwa kuanzia kwa Faisal Zedi na Abdul Suleiman Sopu. Mtazame Ray Matampi kabla matukio, yani kabla mipira hiyo haijapigwa. Alikuwa katika position gani na aliipanga vipi timu? Kwa mfano kama tukio la kona, kwa sababu wewe ndio goalkeeper unaiona timu. Na bado tena bahati mbaya wakati Ray Matampi yupo katika siku bora kazini na mchezaji kiongozi katika safu ya ulinzi ambaye ni Feli Mulumba, kwa sababu unapomchukua Lameck Lawi pamoja na Mulumba huwezi ukasema Lawi ni mchezaji kiongozi kumzidi Mulumba, kwa sababu Mulumba ana experience, ameshacheza mechi tough akiwa na Sofapaka pamoja na ligi ya Kenya Bandari. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yeye ana experience ya mechi za namna hii, lakini jaribu kutazama defender ambaye ni kiongozi, yeye ndio anakuwa wa kwanza kuondoka katika eneo ambalo anatakiwa asimame kwenda kujaribu kuunodi mpira ambao hakuwa na uhakika nao kama anakwenda kucheza, wakati yeye ndio ambaye anatakiwa aipange timu.
Kufanikiwa kucheza.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba silaha kubwa kwa Coast imekuwa ni safu yao ya ulinzi, lakini kwa bahati mbaya katika mchezo dhidi ya Azam eneo hilo lilikuwa na, yani kulikuwa, yani hakukuwa na yani ilikuwa ni siku mbaya kazini. Sababu ukiangalia tu apart from makosa ambayo yalifanyika, hata ile muonekano wa kimwili wa wachezaji haukuonekana kama walikuwa mchezoni kwa siku hiyo. Lakini kama ambavyo ulisema, kuna unapozuia kona au mipira ya foul au mipira ya cross, hasa kona, kuna njia mbili za kuzuia. Kuna man marking na team na zone marking, na cover as a team, timu nzima. Lakini nani ambaye ana lazima, lakini lazima kuwepo na kiongozi ambaye anasema Kidedea unakamata huyu, leo tunakamata huyu au lakini ukijaribu kuona kuna muda ambao Coastal wanakwenda kuunodi mpira wachezaji wanne au watano wa Coastal Union, wakati huo wanaacha wachezaji wengine wa Azam wakiwa free. Kwa hiyo yani hapa ndo unapoona changamoto ambayo ilikuwa ni kama safu nzima ya ulinzi ambayo ndio silaha ya Coastal Union msimu huu ilikuwa haiko vizuri kiujumla, tunasema hivyo kwa sababu ni tukio ambalo lilikuwa linahusisha wao kama wachezaji wa nafasi ya ulinzi.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni kwamba Azam walikuwa katika siku bora na Coastal Union eneo ambalo lilikuwa ni nguvu yao kubwa haikuwa katika ubora wake. Lakini tunapokuja sasa katika approach ya mchezo, unajua mara zote mechi dhidi ya kati ya Coastal na Azam, hata kama kuna mechi zinaamuliwa kwa sare, lakini mara nyingi Azam wanakuwa kwa ubora katika kutengeneza nafasi, lakini uimara wa safu ya ulinzi ya Coastal mara nyingi ndio umekuwa unawasaidia. Sasa unapokutana na siku ambayo mwenzako anatengeneza nafasi, wewe upo katika ubora wako na mwenzako anakuwa katika ubora wake, automatically ndio kinatokea kitu kama kile.
Naam, ni tunaangazia nusu fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, Azam FC wakipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union ya pale Tanga. Mabao ya Abdul Hamis Suleiman Sopu, mabao mawili yakifunga, moja likiwa ni kwa mkwaju wa penalty, lakini bao lingine likifungwa na Faisal Salum Abdallah, bao ambalo unaweza kusema kama ni ujanja wake na ubora wake, jinsi ambavyo alijitenga sehemu yake peke yake akaenda akafunga. Lakini nasema kwa ujumla wake mchezo wa nusu fainali hii ya kwanza moja kwa moja uliamuliwa na ubora wa Azam FC, mchezaji mmoja mmoja, lakini teamwork. Tunaona jinsi ambavyo hili ndio bao ambalo amefunga Faisal Salum Abdallah, kona ambayo ilikuwa imechongwa akajitenga mwenyewe akaiweka ndani ya kamba. Mwisho sasa mara baada ya kuzungumzia kwa kina mabao ambayo yamefungwa, goli la kwanza, la pili na la tatu, ni wazi kwamba Azam FC walistahili kabisa kupata matokeo na hatimaye kutinga fainali ya michuano hii.
Walistahili kwa sababu waliweza kutekeleza yote ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi, na unaweza kuona katika nyakati kama hizi benchi lao la ufundi waliweza kujaribu kuja na mpango mzuri dhidi ya Coastal, lakini pia huwezi ukaacha kusifia jinsi ambavyo nyota wa Azam walionyesha uhitaji mkubwa sana, jinsi ambavyo walikuwa wanapambana kiwanjani, walikuwa very quick, walikuwa wanataka zaidi mchezo, walikuwa hawaruhusu Coastal kukaa na mali mguuni, walikuwa wanajaribu kuhakikisha kwamba wanaondoa ule utulivu kwenye akili za nyota wa Coastal, kitu ambacho kiweza kuwafanya kuondoa mipango sahihi ya kuweza kuifungua safu ya ulinzi ya Azam. Unajua kuna muda unaweza ukawa umepewa mpango wa kufanyia kazi, lakini je, akili yako ipo katika eneo tulivu na akili yako inaondoshwa kutokana na matokeo jinsi yanavyoonekana pia na jinsi ambavyo wapinzani wako wanacheza.
Naam, tukitoka hapo katika nusu fainali hiyo ya kwanza, tunakwenda kuangalia nusu fainali ya pili ambayo imepigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Wananchi Yanga dhidi ya Ihefu ni miongoni mwa mechi ambayo ilikuwa tamu sana. Hapo kabla pengine watu wengi walikuwa wanafikiria mechi ya CCM Kirumba itakuwa ndio mechi tamu hasa na ambayo ilikuwa naisubiri kwa hamu na sio ile ya Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Lakini imekuwa tofauti. Mechi ya Yanga na Ihefu ilikuwa ni miongoni mwa bonge moja mechi ilikuwa nzuri. Tunasema ile cloud ya uwanjani ilipendezesha pia mchezo ule. Pengine wakazi wengi wa mikoa ya kaskazini, tuzungumzia Kilimanjaro, Arusha, Manyara, kwa kukosa uhondo wa ligi kuu ya Tanzania bara wamenufaika na nusu fainali hii ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Dakika 90 zilimalizika bila bila. Hapa tunaangalia sasa ubora wa vijana Mecky Maxime kabla ya kuja kuangalia Miguel Gamondi ambaye siku zote amekuwa bora katika michezo na kupata alama tatu, lakini amini kupata alama tatu katika NBC, lakini knockout stage amekuwa akisonga mbele, lakini katika mchezo huu haikuwa kirahisi hivyo. Adriano James, Ihefu kama wamewa surprise hivi watu, soka la taratibu, wanakwenda wanapoamua kwenda wanakwenda, wakiamua kupishana na wananchi wanapishana nao, kitu ambacho siku zote kinakuwa ni uona roho ngumu sana kupishana na mwananchi.
Yeah, kwanza kitu cha kwanza kuna yani siku zote Ihefu wanapokutana na Yanga haujai kuwa mchezo rahisi. Ukiachana na mchezo wao mwisho kwenye ligi ambao walipoteza kwa mabao 5 Ihefu kwenye ligi waliocheza pale Chamazi.
Hiyo mechi ya marudiano.
Ya marudiano pale ya ligi kuu ya kwanza Yanga alikufa.
Lakini ile ya kwanza ile Highland Estate ilikuwaje ile Highland Estate?
Kwa ile Yanga alikufa mabao 2-1. Kwa hiyo mechi zote za ugenini Yanga akicheza na Ihefu zimekuwa mechi ngumu.
Ihefu.
Na kwa mara hii mchezo umekuwa mgumu zaidi kwa sababu ukiangalia ni mchezo wa nusu fainali ya CRDB.
Lakini pili ukiangalia ni Ihefu ambayo wachezaji wake pia wana wachezaji wenye ubora mkubwa. Kwa hiyo usitegemee kumuona Mecky Maxime. Kwanza falsafa za Mecky Maxime, si mwalimu ambaye anaweza kusema mimi napaki basi. Yaani yeye atafunguka. Yaani atacheza mpira akiamini kwamba ana uwezo wa kupishana na Yanga. Na of course katika mchezo ule naweza nikasema timu zote mbili zilitunyima magoli ndani ya dakika 90. Kwa sababu kila timu ilitengeneza nafasi lakini hawakuweza kuzitumia. Ihefu walitengeneza nafasi, Yanga walitengeneza nafasi, lakini dakika 90 hazikumalizika kwa mabao. Kwa unaweza ukasema ni magolikipa walifanya kazi zao vizuri kwa sababu kulikuwa na clear chance ambazo walizitengeneza timu zote mbili, lakini hazikuweza kuzaa mabao. Lakini sasa ukirudi kwenye mchezo wenyewe sasa kiufundi, ubora wa Yanga siku zote upo katika eneo la katikati.
Na katikati.
Ni eneo ambalo wanaitumia kuanzisha mashambulizi yao kwa sababu
Wanasema muhimili wake ni Khalid Aucho.
yani kwenye eneo lile ni eneo ambalo wao wanaamua tufanye nini na kwa wakati gani. Yani tucheze vipi kwa wakati gani, kwa sababu wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kukaa na mpira mguuni, wana wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga pasi kwa usahihi, lakini pia wana wachezaji wenye ubora katika eneo hilo, Mudathiri, Khalid Aucho, Stephane Aziz Ki anayecheza katika mbele yao kidogo. Kwa hiyo kitu ambacho walikifanya Ihefu ni kuhakikisha Yanga wanapoteza ubora wao katika eneo hilo. Na mwalimu Mecky Maxime alihakikisha mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Yanga, Stephane Aziz Ki anakosa ule uhuru kwa sababu Stephane Aziz Ki ni mzuri, kwanza anakokota mpira kwa sababu ana stamina. Anaweza kusema ana dribble mpira kutoka hapa kwenda kusogea juu zaidi na anaweza kushoot. Kwa hiyo alihakikisha Stephane Aziz Ki apokee mipira akiwa huru. Alihakikisha anafanywa man marking na Kevin Nashon. Na alifanya kazi yake kwa usahihi sana. Alifanya kazi yake vizuri sana kwa sababu data ya dakika 45 za kwanza uliona Aziz Ki hakuwa na ule ubora mkubwa, lakini mwisho wa siku baada ya kadi ya njano kuna ubora ukasi wa Kevin Nashon ilipungua kwa upande wake.
Ndio.
Lakini ni mchezo ambao unaona Ihefu walifanikiwa katika eneo hilo la kuwazuia Yanga. Yaani walikuwa superb sana kwenye maeneo yote, walikuwa kwenye eneo la ulinzi walifanya kazi yao vizuri, kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo lao la viungo walijaribu kubato na viungo wa Yanga, kwa sababu ili uweze kuwabiti Yanga lazima uweze kubato nao katika eneo la katikati. Tunamzungumzia mtu kama Khalid Aucho ambaye yeye ndio ana control tempo ya mchezo kwa upande wa Yanga.
Ndio.
Yaani yeye ndio anaweza kusema Yanga sasa hivi tucheze vipi, ana uwezo wa kupiga pasi ndefu, kwa maana kupiga pinpoint pass, anaweza kupiga pasi fupi ambazo zinafika. Kwa hiyo ili uweze kuwabiti Yanga lazima uweze kubato nao katika eneo hilo. Kwa hiyo tulishuhudia dakika 90 ngumu sana kwa timu zote mbili, lakini tunarudi pale pale kwamba ni dakika 90 ambazo zilimalizika, timu zote mbili hawakutendea haki zile nafasi ambazo walizitengeneza, kwa sababu nafasi nyingi ambazo zilitengenezwa lakini hazikuzaa mabao.
Wamezipata. Charles Abel, kuna wanasema unapoingia kucheza na wananchi, makocha wengi mfano tukizungumzia kwenye NBC wanakuambia lazima uwaheshimu wananchi, lazima uwaheshimu Yanga. Ukitaka kupishana nao upishane nao kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Katika mchezo wa jana Ihefu kama waliamua kwamba na sisi tunacheza mpira, kitu ambacho kiliwapeleka mpaka dakika 90 bila magoli kwa pande zote mbili. Hii ni kwa sababu ya approach ya mchezo wenyewe kwamba si alama tatu. Kilichoangaliwa hapa ni kwamba unapata matokeo ya kusonga mbele kwenda hatua ya fainali ya michuano hii ya shirikisho. Pengine Mecky Maxime kwa dakika 90 na Miguel Gamondi, tunasema alikuwa bora zaidi pengine Mecky Maxime kwa mchezo ule wa jana.
Nadhani wote walikuwa bora. Unajua, nadhani Jumamosi ilikuwa kwenye kipindi cha Kurasa. Mimi ilikuwa wasiwasi wangu ni kwa namna gani ambavyo Ihefu wanaweza kucheza against Yanga wakiwa wameifungua timu. Kwa sababu ni aina ya mechi ambazo zimekuwa timu nyingi ambazo zinajaribu kupishana na Yanga zimekuwa zinapata changamoto msimu huu. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuona ni kwa namna gani Ihefu wanaweza kaihandle Yanga wakiwa wanao wamefunguka. Lakini kitu ambacho nilikiona, kile ambacho mwalimu Mecky alikisema kabla ya mchezo ndicho ambacho kilikuja kufanywa na wachezaji wake ndani ya uwanja, kwamba unapocheza na Yanga hakuishia tu kusema kwamba ataifanya timu icheze, lakini pia wachezaji wake wanatakiwa kukimbia kilomita nyingi zaidi ya wachezaji wa Yanga. Nadhani hii ndio ilikuwa ndio silaha kubwa kwanza kwa Mecky. Yaani aliwaandaa wachezaji wake ile level ya fitness kuwa kubwa ili kuweza kuhimili mikimbio ya wachezaji wa Yanga, kwa sababu tatizo sio kupishana na Yanga.
Mikimbio ya wachezaji wa Yanga.
Hata hizo timu ambazo zinapoteza against Yanga ni level ya fitness.
Ndio inakuja kuwaumiza, kwa sababu ukiangalia mara nyingi zimekuwa zinapoteza kipindi cha pili, maana yake fitness inakuwa imekata kwenye kipindi cha kwanza. Lakini ukiangalia mwalimu Mecky siku ile timu yake ilikimbia katika dakika zote za mchezo, Maana yake kwanza aliuandaa kwenye upande huu wa fitness.
Zote ya.
Kwa hiyo hiyo ndo silaha ya kwanza. Lakini ukija kwenye upande wa nafasi, timu zote mbili
Tengeneza nafasi.
zilitengeneza nafasi, kwa sababu wakati Ihefu anapoteza chance nzuri ambayo alipata nadhani Maundi Joseph, Yanga nao alikuja kupoteza nafasi ambayo alipata Stephane Aziz Ki.
Maundi,
Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba ni mechi ambayo zile kama vitabu vya mbinu vya walimu vilikuwa kama vimelala sehemu moja. Lakini kwa maana ya sasa ukiangalia kile ambacho Yanga amekifanya msimu huu na kile ambacho Ihefu amekifanya msimu huu, bado credit zinakuwa kwa mwalimu Mecky, kwa sababu aliingia kama underdog mbele ya favorite Yanga, lakini akaweza kuwa surprise mpaka kuwapeleka muda ule. Na hata ile bao ambalo wamefungwa ni bao ambalo ni katika muda ambao unajua akili inaenda imechoka.
Imechoka.
Na yani mimi unaweza kuwalaumu wachezaji wa Ihefu kwamba kufanyika ile tu mtu ambaye anaweza akafanya akaingia, yani akahisi uhatari wa Stephane Aziz Ki wakati mpira umepigwa pembeni, lakini katika muda ule na kwa nature ya wachezaji wetu nadhani akili inaanza kuchoka, kwa sababu ikishachoka akili hata mwili yani inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu ni fair game kwa mwalimu Mecky, alijiandaa vizuri kimbinu na katika maandalizi hayo level ya fitness ya wachezaji wake ilikuwa iko juu.
Na labda pengine ile kuchukuliwa ni miongoni mwa michezo pengine ingekuwa rahisi sana. Hii inatokana na wao kupoteza mabao 5-0 katika NBC Ihefu.
Yeah, of course ile mechi ya 5-0 kwa sababu kwanza ilikuwa na approach hiyo hiyo ya kusema alijaribu kufunguka akacheza against Yanga, lakini imekuwa tofauti katika mchezo, na pengine labda Yanga waliingia na mentality kwamba tuna na ile matokeo ya mchezo wa 5-1, pengine ndio maana yani hakutegemea kukutana na Ihefu ile ya tofauti na ile ambayo walikutana nayo katika uwanja wa Azam Complex.
Lakini kwenye bao ambao amelifunga Yanga kuna mafunzo mawili ambayo tunapaswa kwenda kuiangalia. Amezungumza vizuri Charles Abel kwamba kwenye vitabu vya kimbinu na kiufundi makocha wote wawili waliweza kuandika vitu vyao vizuri. Lakini inapokuja kwenye mechi ya dakika 90 ama ndani ya mchezo husika, si unawatumia wachezaji, kuna mambo ya msingi ambayo wanapaswa kwenda kuyafanya. Kwenye bao ambalo lilienda kulifunga Yanga, aliyefanya paka bao likafungwa ni Khalid Aucho. Anasema Jose Mourinho, if you want to win the football, win second ball, win individual battles. Yani ground inajua, angalia Khalid Aucho amewin individual battle dhidi ya wachezaji wawili watatu wa Ihefu. Baada ya kuwin anapiga pass kwenye nafasi, anampasia pasi nani? Pacome na Pacome Zouzoua. Lakini pia jambo la pili, tazama runs aloifanya Joseph Gede. Ameenda kuwafanya mabeki wa Ihefu wamfuate yeye. Tazama hapa amewin vizuri Khalid Aucho, fantastic kabisa, anateza pass kwa Pacome. Angalia mikimbio anaenda kuyafanya Joseph Gede, anampa room Stephane Aziz Ki.
Lakini ukizungumzia hapo hapo nani Musikula, tunaona jinsi ambavyo anapiga ule mpira Stephane Aziz, yuko free kabisa.
Yuko free. Na
Wachezaji
Mtazame mchezaji mwenye viatu vya blue.
Sasa
Wewe mtazame mchezaji mwenye viatu vya blue.
Mwenye viatu vya blue.
Huyo alikuwa nyuma, yeah, alikuwa
Na huyu ni kiungo ambaye aliingia baada ya kutoka Kevin Nash.
Amade Momede, national team player wa Mozambiki.
Amade
Angalia.
Mtazame.
So unaweza ukaona kile ambacho nakizungumzia hapo. Yaani ni magoli mawili ambayo ukienda kutoa ukiweza ukitaka kutoa sifa kwa wachezaji wa Yanga, hauwezi kumtaja Khalid Aucho ambaye amewin hiyo individual battles, amewin the ground na ya juu pale pale, anatengeneza nafasi kwa Pacome, lakini pia unasifia pia na mikimbio ambayo iliwaondoa kwenye uwezo wa kumaki mchezaji kama Stephane Aziz Ki, mikimbio ya Joseph Gede, wanafunga bao kwa kupitia Stephane Aziz Ki. Lakini hapo hapo ulikuwa unazungumzia pia level ya ufit, kile ambacho alikizungumzia Charles Abel kwamba dakika 90 wanaonekana kuwa very fit sana Ihefu. Lakini angalia hapa hata jinsi tu hakuna kukimbia kwenye hiyo nafasi ilionekana kuwa ni
Yani hapo tunaona kabisa kuna mistake ambayo ilikuwa
imefanywa ni kubwa sana kwa sababu wanasema kuna nyakati ambazo mshambuliaji ndio ameonekana kuwa ndio mtego mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi.
Sawa. Yeah. Na tukitazama hiyo ndio michezo miwili ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Mchezo wa nusu fainali ya kwanza ikichezwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, Coastal Union wakipotea mbele ya Azam FC, lakini pia wananchi mabingwa watetezi hawa wakipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ihefu. Wanakutana sasa hii Dar es Salaam Derby.
Dar es Salaam Derby kwenye CRDB Bank Federation.
Na mchezo walikutana katika fainali ya namna hii msimu uliopita na Azam wakapotea bao 1-0. Pengine kama ni kisasi, ni wakati sahihi umefika. Quality ya mchezaji mmoja mmoja bado wako bora Azam FC, teamwork iko vyema, technical bench wako vizuri kama ilivyo pia kwa wananchi. Ni mchezo aina gani, Adrian?
Ya, ni mchezo mzuri. Yaani ni mchezo mzuri kwa maana timu zote mbili tutaenda kushuhudia zikicheza kutafuta matokeo. Yaani usitegemee kuona kama kuna timu ambayo itaingia kama timu ya pili uwanjani kwa sababu timu zote mbili zina vikosi vizuri na mchezo wao mwisho kwenye ligi tuliona. Na mara zote Azam na Yanga wakikutana tunaona kwanza, cha kwanza sifa ya mchezo wa Azam na Yanga, mabao yatafungwa.
Ndio.
Ya, mabao yatafungwa kwa timu zote mbili. Yaani kwa maana timu zote mbili zina uwezo wa kutengeneza nafasi na kuzitumia nafasi. Mchezo wa mwisho kwenye ligi Yanga alipoteza kwa mabao 2-1. Lakini pia mchezo wa mwisho kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam, Yanga alishinda kwa bao 1. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao una visasi vingi ndani yake. Azam atahitaji kuingia kwenye mchezo huu ili asiondoke patupu kwenye msimu, kwa maana aondoke na taji ambalo ni kombe la CRDB. Yanga atataka kutetea taji hili. Kwa hiyo ni mchezo mzuri sana kwa timu zote mbili, na ukiangalia vikosi vya timu zote mbili pia unaona vinaundwa na wachezaji wenye ubora. Kwa hiyo ni matamanio kwa mashabiki na wadau wa soka kwenda kushuhudia mchezo huu kwa sababu mbinu ndo zitaongea zaidi katika mchezo huu.
Na tunasema inawia ugumu sana kusema nani anaweza kaibuka na ushindi kwa sababu hata matokeo ya kwenye NBC Premier League tumeona imekuwa yakibadilika badilika. Kuna michezo mingine inaonekana sare, lakini pia mwingine anapoteza.
Yes.
Yani imekuwa hivyo, na hii yote ni kutokana na ubora wao. Tukija kwa Charles Abel sasa, hii ni fursa nyingine pengine kwa wananchi kulipa kisasi cha kupoteza mabao 2-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia inawezekana ikawa ngumu sana kwao kwa sababu ndio mabingwa wa kombe hili la shirikisho.
Ukizungumzia kisasi, Yanga wanaingia na kisasiko cha mechi iliyopita ya mwisho ya ligi kuu ambao walipoteza kwa mabao 2-1, lakini kwa Azam wao hii ni inawezekana ikawa ni fursa kwao kumaliza unyonge wao dhidi ya Yanga kwenye fainali za mashindano hayo. Unajua yalivyorudi kwa mara ya kwanza msimu wa 2015-16, fainali ya kwanza kabisa ilichezwa kati ya Yanga na Azam, na Azam akapoteza. Na Azam ndio timu ambayo imepoteza fainali nyingi za mashindano haya. Kwa hiyo pengine hii nao ni nafasi yao kwao, lakini pia msimu uliopita tumeshuhudia wakipoteza tena against Yanga kwenye fainali. Kwa hiyo nao wana nafasi hiyo ya kulipa kisasi, lakini Yanga wana nafasi hiyo ya kulipa kisasi. Lakini ugumu unaoona katika mchezo huu ni kwamba ni mchezo ambao wa mwisho kwa msimu. Wakati kwa Azam yenyewe hana taji ambalo anajivunia msimu huu. Yaani taji lake pekee ambalo linaweza kumpa heshima ni taji la FA, la CRDB shirikisho. Lakini kwa Yanga ameshachukua ligi kuu, lakini utamu wa ligi kuu unaongezeka zaidi iwapo unachukua kombe la mwisho la msimu. Yaani unajua wa mwisho kutamba ndo anatamba zaidi. Yaani unajua kama umeweza kuchukua ligi kuu alafu then unakuja kufungwa FA, ni vigumu kufanya paredi la ligi kuu wakati muda huo story ya mjini inakuwa ni kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu niungane na Adriano. Yaani ni mechi ambayo naamini itakuwa bora sana kwa sababu kwanza inakutanisha timu mbili ambazo zina walimu ambao ni wazuri katika kustadi timu pinzani, lakini ni wazuri katika kuiandaa timu. Mwalimu Dabo ndani ya muda ambao amekaa Azam ameonekana ni mtu ambaye kwanza sio mwepesi kupoteza mara mbili. Yaani na ni mwalimu ambaye amerudisha ile ari ya ushindani kwa wachezaji wake kwenye michezo mikubwa. Lakini ukija kwa mwalimu Gamondi, naye ni mwalimu ambaye amekuwa ni mbishi katika kupoteza mechi kubwa na amekuwa ana kiu ya kuipa mafanikio Yanga. Unajua ni mwalimu ambaye amekutana na deni la Nasreddine Nabi. Kwa hiyo anajaribu kufanya kila linalowezekana kwenye kikosi chake ili kuweka legacy yake. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana na pengine tunaweza tukaishuhudia fainali bora pale katika uwanja wa Babati.
Haya, hii ni fainali nzuri ambayo inakuja, itapigwa mwezi unaokuja tarehe 2, miongoni mwa mechi ambazo zitasubiriwa sana hizo. Wananchi Yanga mabingwa watetezi dhidi ya Azam matajiri wa Chamazi. Hii ni dakika 90, uko nasi bado hapa Ulama, niko hapa Idd Salum, iko Leonard Musikula, Adriano James na Charles Abel. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarudi.
Tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado tukiwa katika dakika 90, na sasa tunakwenda kuangalia sasa zile safari kwa timu zote mbili mpaka kufikia hatua ya fainali ya michuano hii ya CRDB Bank. Kwa upande wa Azam FC, wao walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Alliance, lakini pia wakapata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Green Warriors, wakapata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka kule Manungu Turiani. Azam FC hao wakapata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Namungo na kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union. Huo ndio ulikuwa mchezo hatua ya nusu fainali. Na kwa upande wa wananchi tukatazama hapo safari yao ni ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Housing FC, wakapata tena ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Polisi Tanzania na wakapata tena mabao 3-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Yanga hawa wakaendelea na safari yao mabao 3-0 dhidi ya Tabora United na hatimaye kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ihefu. Mpaka hapo utaona timu zote mbili zimeweka kambani mabao 17 na kuruhusu kufungwa bao moja pekee tu katika michezo hiyo yote mitano ambayo wamekwisha cheza. Kumbuka katika michezo ya mtoano, mechi ya kwanza ambayo timu za ligi kuu zinaanzia raundi ya pili mpaka kufika fainali wanacheza mechi tano. Ukifanikiwa kupita zote, mechi ya sita ndo mechi ya fainali. Wameruhusu bao moja Leonard, na wao wote wamefunga mabao 17. Hapo tunapata taswira halisi ya quality kwa pande zote mbili.
Unapata kuna ni timu ambazo hakuna ambaye amezidi uzito kwa mwenzake. Kila mmoja ni 50-50 katika eneo la kiuzito, kwa hivyo kila mmoja anayo nafasi ya kwenda kuchukua taji hili, na unaweza kuona safari imekuwa ni bora kwa kila mmoja, kwa sababu wanasema dalili za mvua ni mawingu, na kila mmoja kaonyesha mawingu yametanda na mvua inazidi kunyesha, na wanasema kwenye football sometimes ina determine kama unachukua taji kama safari yako imeonekana kuwa bora na yenye ya kuridhisha, kwa maana kwamba hauna ule ushindi wa papatu papatu. Tumeshuhudia Coastal ambayo imetinga hatua hii baada ya kucheza mikwaju penalti mara mbili dhidi ya JKT na dhidi ya Mashujaa kama utakumbuka, si ndivyo? Kwa hivyo unaweza ukaona kwamba ni Azam FC ambayo imefika hatua hii pasina kuonyesha ule upapatu papatu fulani hivi.
Yeah, ndio.
Ni watu wanashinda kwa kujiamini, wanashinda kwa goli nyingi. Angalia mechi ya robo finali, wamechukua mtu chuma 4 Azam Complex Chamazi. Angalia mechi ya raundi ya 4 mtu kachukua chuma 3. Kwa hivyo unaweza ukaona hiyo test ambayo Azam FC amena kuitoa. Angalia pia kwa upande wa Yanga. Kwa hivyo hakuna mmoja ambaye ameingia pengine kwa kuungaunga hapa. Kwa hiyo inakupa changamoto kwamba hii ni mechi ambayo inakutanisha wanaume wawili ambao wote wameonyesha morali, wote wameonyesha kiu na nia ya kuchukua taji hili, pia wakionekana kuwa na uwezo pamoja na nguvu na matumaini ambayo wote wamejipanga. Kwa hivyo ni mechi ngumu sana kutokana na jinsi ambavyo safari yao jinsi ilivyo mpaka sasa.
Na kitu hapo ulipokuwa unataja matokeo, kuna kitu nimekakikumbuka. Ukiangalia idadi, yani mechi ambayo Azam alipata goli chache ni mechi dhidi ya Alliance,
Ndio.
Alliance
Goli 2.
ambayo Alliance ipo daraja gani la ligi? Iko First League.
First League, yes.
Na ukiangalia mechi pekee ambayo Yanga ameruhusu bao ni dhidi ya Usumu Housing ya Njombe, timu ambayo ilikuwa katika mabingwa wa mikoa RCL.
Housing no, Njombe. Mkoa.
Unapata picha gani? Yaani picha unakuja kuipata ndio ile ambayo nilisema mwanzo. Yaani Dabo na Gamondi ni aina ya walimu ambao mara nyingi ni wazuri sana katika kuisoma timu pinzani.
Ndio.
Sasa hizi timu wamestruggle nazo, yani Housing amepata bao na Alliance anapata bao kwa sababu ni timu ambazo pengine hawakupata hata nafasi ya kuzitazama kwa sababu ligi zao sio rahisi kuziona.
Amepata goli.
Yes.
Lakini tazama dhidi ya timu zote ambazo za madaraja ya juu, Yanga ina score goli nyingi na haijaruhusu goli.
Na wapate magoli hao wengine.
Ya Azamu wanapata ushindi mwembamba dhidi ya timu ambayo iko daraja la kwanza, lakini angalia baada
Daraja
inashinda nyingi dhidi ya
ya hapo jinsi ambavyo ilikuwa imeenda mbele.
Sawa. Na tukiwa tumemalizia hivyo kutazama michezo ya CRDB Bank Federation Cup na fainali tutakutana kule Manyara katika uwanja wa Kwaraa pale Babati. Ushafika Leonard Musikula? Hajafika. Adriano?
bado.
Charles Abel amefika pale bila shaka. Kule tena. Na tunakwenda kuangalia sasa michezo ya ligi kuu ya Tanzania Bara, NBC Premier League, vita ya kushuka daraja. Mtibwa Sugar wameshindwa kutamba nyumbani wakilazimishwa sare ya bila kufungana na Namungo kutoka kule Ruangwa Lindi. Bila bila wana Manungu, wana Turiani, wana Mvomero, wana Morogoro. Miongoni mwa timu ambayo pengine ama miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa ni muhimu zaidi na zaidi kwa Mtibwa Sugar kujiweka walau huku wakiwa wanaendelea kuomba dua Ilikuwa ni mechi hii ambayo imemalizika kama saa moja iliyopita hivi, wamelazimishwa suluhu na Namungo. Unaweza kuona ni mtihani wa Zuberi Katwila, lakini pia ni majuto wakati mwingine kwa wachezaji hawa wa Mtibwa Sugar kushindwa kuchukua alama zote tatu. Wanafikisha alama 21 wakiwa wanabeba timu zote 16, na ukiangalia timu ambazo zilikuwa juu ya Mtibwa Sugar kuna Geita Gold, kuna Mashujaa na Tabora United. Tabora wana alama 26 na Mashujaa wakati wanaumana na Tanzania Prisons wao walikuwa na alama 26, wakati walikuwa wanaongoza kwa mabao mawili kipindi kile cha kwanza, na Mtibwa Sugar wao wana alama zao 21. Ndani ya miaka 20 katika ligi kuu ya Tanzania bara, Mtibwa Sugar pengine inaweza ikawa ndio mara ya kwanza kusema jamani, tunawacha kidogo katika NBC Premier League, tunakwenda kulamiwa kwanza kabla hatujarudi tena. Charles Abel, wana Morogoro wanaweza wakaikosa timu ya ligi kuu kwa msimu ujao.
Hapo tena leo yani kwa matokeo ambayo wameyapata dhidi ya Namungo, of course
Unaona msimamo
inaweza ikawa ni siku ngumu sana kwa wakazi wa Morogoro, hususan watu wa Tuliani. Sehemu ambapo kulikuwa na historia kubwa, timu pekee ya mkoani ambayo imechukua ubingwa mara mbili mfululizo wa Premier League. Kwa matokeo yale sioni ni kwa namna gani Mtibwa ananusurika.
wanabaki
Kwa sababu kwanza tazama mechi ambazo zimebakia mbele yake, lakini pia tazama mechi za wapinzani wake. Unajua hakuna kitu kigumu katika mpira, hasa inapofikia hatua kwamba wewe unahitaji upate matokeo mazuri na unahitaji wenzako wapoteze.
napoteze ya.
Yaani unakuwa unapambana na vitu vingi. Yaani ukishafikia stage hiyo, yani wewe ni kudra za Mungu zinaweza kukuokoa.
Unacheza mechi mbili
So najisikia vibaya kwa ajili ya Mtibwa, lakini nature imeamua warudi championship.
That's Nature,
Nature imeamua Mtibwa warudi championship. Yaani sijaona hesabu gani ambayo inaweza kubakiza leo hii Mtibwa Sugar.
kwa sababu pale alama 21 ndio wanabeba mkia, 25 Geita Gold nafasi ya 15, 14 wako Tabora wana alama 26, michezo 27 hawa. Mtibwa ametangulia na michezo 28. Mashujaa mchezo wake wa 28 tayari kwa uongozi wa mabao katika mchezo wake dhidi ya Tanzania Prisons, bi maana kwamba zile alama tatu tayari ziko pale, wakati mchezo unaendelea wana point 29.
Kwa sababu kwanza Mtibwa hawezi kufikia pointi za Mashujaa.
na hawezi kufikia pointi za Mashujaa,
Hawezi kufikia
Yaani sasa hivi tumaini pekee la Mtibwa lipo kwa Tabora.
lakini na Tabora msimu ujao anacheza na Ihefu.
mchezo jana na Ihefu.
Anacheza na Ihefu Tabora.
Si unanielewa? Ndio maana nakwambia
Kwa hiyo kama Tabora akiokota alama katika mchezo ujao akishinda atakuwa na alama 29.
Mfano hata sare tu atakuwa
even sare, yani sasa hivi Tabora sare moja tu ya Tabora katika michezo mitatu, maana yake Mtibwa imemzidi kumweka pagumu.
Hata
Ndio maana nasema ni hakuna namna. Na of course Mtibwa anaangushwa na safu yao ya ulinzi. Unajua Mtibwa ndio timu ya 4 kwa kufunga goli nyingi kwenye Premier League msimu huu. Lakini sasa idadi ya magoli yaliyofungwa sasa.
ifunga mabao 40 plus katika ligi kuu.
46 plus, mfunga 6 plus.
46.
Anasema yani ile panga pangua ya mara nyingi katika eneo la ulinzi. Wanasema kwenye football moja kati ya eneo ambalo upaswi kuwa na pangua pangua nyingi ni eneo la ulinzi. Kuanzia kwenye eneo la goalkeeping hadi kwenye hiyo back four yao kama unaitumia.
Goalkeeping.
Yaani mara nyingi unapaswa kuwa na watu ambao watastick kwa muda mwingi kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kusolve changamoto ambazo zinawakuta. Lakini ukiangalia kwa Mtibwa Sugar unakuta huyu kaanza huyu, kesho kaanza huyu kwenye eneo la ulinzi la goalkeeping ndo kabisa leo kacheza na huyu. Kwa hivyo moja kwa moja hasa toka katika eneo hili inakupa hiyo taa nyekundu kwamba kuna tatizo hapa ambalo linaendelea.
Na
Lakini hapo hapo ndo kuna ule usemi kwamba washambuliaji wanashinda mechi, safu bora ya ulinzi inakupa ubingwa. Kwa hiyo hata kwenye kupigania kubaki ndio hadithi ile ile.
Na
Washambuliaji watashinda mechi
Amegusia vizuri sana Charles Abel.
yeah.
Imagine moja kati ya eneo ambalo ungeweza kujiuliza maswali mengi dhidi ya Yanga ambao walikuwa na clean sheet 15 wanapata bao, Charles Ilanfya anaenda kufunga free header safi kabisa.
Ndio.
Alafu what next, kwamba mimi mshambuliaji nimefunga, nyinyi walinzi jikazeni.
Lakini
Mpambane.
Pambaneni.
Na ukiangalia katika michezo ambayo imebakia, michezo ya Mtibwa Sugar ambao pengine kama alivyosema Charles Abel, dua zinahitajika. Wanakwenda kucheza na Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, mwisho wa reli kule. Alafu mechi yao nyingine wanakwenda kucheza pale Liti na Ihefu. Kwa hiyo kama wanapata alama 6 katika michezo miwili watakuwa na alama zao 26, alama
27.
27.
ambazo
27.
Watakuwa na 27.
27 kwa mradhi, na alama ambazo pengine akipata matokeo tutasema Tabora United Tayari zinakuwa zishafikiwa.
Yes.
Kwa hiyo Mtibwa Sugar inakuwa ndio mambo yamekwenda kombo. Ni miongoni mwa timu ambazo zimefunga mabao mengi sana katika ligi kuu ya Tanzania bara. Na unaweza ukajiuliza Zuberi Katwila wachezaji wake pengine walikuwa wanamwangusha, lakini tunasema aina ya kikosi ambacho Mtibwa wanacho. Kuna miongoni mwa wachezaji ambao wako pale Mtibwa Sugar, tunazungumzia Vitalis Mayanga ambaye hakucheza kwa muda mrefu sana.
Vitalis Mayanga.
Yasin Mustafa bila shaka naye yupo katika kikosi cha Mtibwa Sugar, miongoni mwa wachezaji ambao hawakupewa nafasi kubwa, lakini walipewa wale under 20 ambao walikuwa wana perform vizuri sana. Tumemuona Nixon Mosha upande wa kulia, Kombo Nasri akicheza kati pacha na Oscar Masai, walikuwa wanapambana na kaka zake.
Oscar Masai, ndio.
Lakini dirisha dogo walifanya usajili Nasoro Kapama pamoja na Jimison Mwanuke walikuja kuleta kubusti kitu hivi, lakini yote kwa yote, hata ukifika Manungu, miongoni mwa mechi ambayo inawazunguka wana Manungu kichwani kwao ni mechi na KMC.
Jason Mwinuke.
Wanasema hapa kama kushuka daraja tulishukia hapa. Walipoteza bao 1-0.
Lakini Kidedea, unajua wakati mwingine Mtibwa tangu mwanzoni ilionekana shida yao kubwa ilikuwa ni eneo la ulinzi.
Yes.
Lakini maingizo gani waliyofanya katika eneo la ulinzi? Yaani sehemu ambako yani haikuumizi sana ndio unakwenda kufanya maingizo mengi, na sehemu ambako unajua mimi kama leo na Tanzania ni mashahidi. Niliwahi kuzungumza kuhusu experience kwenye eneo la ulinzi. Unamzungumzia Nixon Mosha ambaye amepanda kutoka timu ya vijana. Kulikuwa na mchezaji mwingine Bukenya somebody, ni beki ambaye katoka timu ya vijana, bado kuna Kombo ametoka timu ya vijana.
Nyasi Kombo ya.
Mchezaji senior kwenye timu unamzungumzia Oscar Masai ambaye Oscar hajawahi kukutana na pressure za mazingira kama haya, kwa sababu ukiangalia timu alizopita ni sehemu ambako yeye mwenyewe alikuwa anajifunza kwa watu.
Oscar Masai.
Alafu umemsahau Saidi Kazi Salim, beki wa kushoto.
Saidi Kazi, unaona.
Bwana mdogo yule wa kushoto.
Kwa hiyo yani katika hali ya kawaida ni eneo ambalo lilikuwa very sensitive. Bado wakati huo unategemea watoto upande ambao sasa pengine unautegemea kwa sababu experience yao uwe ni silaha ya kuongoza madogo, ndio eneo ambalo pia wakawa wanafanya makosa mengi magolikipa.
Yes,
Akina
Goalkeeper.
goalkeeping.
Makaka, anakuja Justin Ndikumana. Kwa hiyo unaona kabisa ni eneo ambalo pengine nguvu kubwa ya Mtibwa ilitakiwa waliwekeze katika eneo lao la ulinzi katika dirisha dogo kuliko maeneo mengine.
Na ina maana tunazungumzia mpaka goalkeeping, si ndio maana
Yeah.
Yes.
Yes, of course.
wale watatu wote wamekuwa na, tumezungumzia Justin Ndikumana.
Ndikumana.
Amekuwa na makosa yale, unasema makosa binafsi.
Ukimwangalia huyu goalkeeper ambaye anadaka sasa hivi, angalau kidogo namuona yani
Ana kitu
Lakini moja kati ya pointi kubwa ambayo mimi nijaribu kuiangalia ni jinsi ambavyo walifail kwenye dirisha dogo la usajili.
ya usajili.
Lakini unafeli vipi? Ni kushindwa kufanya assessment nzuri kwamba wewe unakwama sehemu gani ama panapovuja ni eneo gani. Sababu dirisha dogo linapokuja haupaswi tu kusajili kama tu kusajili. Unaangalia palipokuwa panavuja ni wapi kwenye mzunguko wa kwanza. Alafu unapima pia kwa takwimu. Kama ninafunga inawezekana hapa sina doubt kubwa. Ili kama naruhusu bao inawezekana kwenye eneo la ulinzi kuna tatizo. Nenda kafanyia kazi kwenye ile eneo, ndio unafunga dirisha la usajili. Nakupa siri moja tu. Angalia timu nyingi ambazo huwa zinajikwamua kwenye mzunguko wa pili kwenye ligi kuu ya NBC ni baada ya kufanya machaguo mazuri kwenye eneo la dirisha dogo.
Yes.
Watazame Mashujaa. Chapu kwa haraka kwenye eneo muda wa usajili wakafanya usajili. Lakini pia nakupa siri nyingine na kukumbusha yule msimu wa Geita Gold ambao walifika mpaka nafasi ya 4. Wali katika michezo 15 ya mzunguko wa kwanza walifunga mitano yote ya mwanzo. Ile michezo za mwanzo walifungwa zote. Wakaja wakatoa sare 5, wakashinda 5. Baada ya hapo wakafanya moja kati ya usajili mkubwa kwenye eneo la dirisha dogo, wakafanya revamp. Sasa Mtibwa Sugar pia wanaangushwa na hiyo point kwamba ukifeli kwenye dirisha dogo pia wewe hauna tena cha kwako. Sababu ligi unaweza ukaipoteza mwanzoni mwa ligi, lakini unapewa fursa bana, tunakupa fursa dirisha dogo hili. Fanya marekebisho haya. Watazame pia EF wamerevamp pia kwenye kikosi, wameleta watu wapya. Waangalie Mashujaa wamerevamp kikosi, wameleta watu wapya. Waangalie Tabora United pia nao wamerevamp, wameleta kikosi. Angalau unaweza kaona wamefanyia vyema dirisha dogo, lakini Mtibwa tazama wamesajili, inawezekana, lakini wamesajili nini? Unaleta nini? Kwa namna gani? Papasa kusajili ni nini? Kama ukifeli, wanasema ukishindwa kujua tatizo, ina maana huwezi kutoa tatizo. Yeah, ndio maana yake.
Lakini nitaka niongezee hapo.
Ndio.
Inawezekana Mtibwa wanajua wapi wana changamoto. Lakini wanataka kubaki kwenye falsafa yao. Unajua Mtibwa ni timu tofauti kidogo na timu nyingine. Yaani ni timu ambayo wao wana deal sana au wamebase sana kwa wachezaji wao ambao wanawazalisha kutoka chini.
Wanaozalisha pale, naam.
Yaani wanaamini sana kwa wachezaji wao kutoka chini. Na ukiangalia wamefanikiwa, wachezaji wao wengi waliotoka chini wamefanikiwa. Kina Dickson Job ambao wengi waliwauza.
Asilimia, unaweza sema asilimia kubwa.
Wanafika wanatoka, lakini Chasambi yuko wapi ambao ulikuwa
Wanatoka lakini walikuwa wanafanya Ladack Chasambi hayupo. Of course nimewaelewa wote, lakini Mimi nataka kusema of course wanajua kwamba tuna changamoto kwenye eneo letu la ulinzi, lakini wamerudi kwenye timu yao ya vijana akasema tuna hawa hapa ambao wanafanya vizuri, tuwapandishe.
Adriano.
Mimi nawaelewa nini mnamaanisha. Ili uweze kufanikiwa kwenye ligi kuu unahitaji kuwa na wachezaji wenye experience. Umewatolea mfano Mashujaa. Mashujaa walipanda na timu ambayo ilikuwa na wachezaji ambao hawana experience kubwa, lakini wakaja kufanya usajili, wakamchukua, wakaenda kumchukua Lusajo Ame, wakaenda KMC wakamchukua Ame,
Wakaja wakasajili kwenye
Yani
na wao waligundua mpaka wanamchukua waligundua kwamba wana weakness kwenye
Lusajo na Mungu akamchukua Adamu Adamu akamchukua
kwenye maeneo ya kuanzia.
Ewa, akamchukua Johola.
Wakamchukua Johora
Kwa hiyo wao wamefanikiwa kwa hivyo, lakini kwa Mtibwa wao yani wao wanataka kuendelea kwenye ule
wao katika dirisha dogo walimchukua Kapama na Mwanuke.
wamemchukua Kapama na Mwanuke.
ambao sio walinzi.
Sio walinzi. Na ninapozungumzia ulinzi Mtibwa sio tu kwenye eneo lao la ulinzi kwenye backline, hata kwenye namba kiungo namba 6 ambaye anaweza kuwalinda wale mabeki wake pia wana changamoto.
Si ndio wameamini wakina Omar Marungu,
Adriano, mimi unajua historia ni mwalimu mzuri. Umetoa mfano mzuri sana kwamba wanaamini katika falsafa yao, wanaamini katika utamaduni wao. Kuna wachezaji ambao waliibuka kutoka timu ya vijana, lakini ukitazama wachezaji ambao waliibuka katika timu ya vijana hawakuingizwa moja kwa moja katika pressure ambayo amekutana nayo na Nixon Mosha.
Yeah.
Ukiangalia Dickson Job alikuwa anacheza na nani? Alikuwa anacheza na Dickson Daudi ambaye alikuwa ni kapteni.
Dickson Daudi ndio. Yes.
Dickson Daudi ameanza kucheza Premier League 2003.
Mekia
Anatoka Kagera Sugar, yani anacheza Kagera Sugar baadaye anaenda Mtibwa 2000 na ngapi? 2004. Yani maana Dickson Job tayari anacheza pembeni yake kuna Dickson Daudi ambaye yani sio unaelewa.
Kuna Dickson Daudi.
Ukija Kibwana Shomari anacheza hiyo nafasi, alikuwa upande mwingine yuko Ponga Lema. Sio unaelewa?
Bongalema.
Yani huwezi ukawa na yani unaona bado kulikuwa kapteni Shaban Nditi.
Salum Kanoni. Shabanditi.
Yani huwezi ukacheza msimu, yani msimu mzima unaanza nambari 1, nambari 2, nambari 3, nambari 4, nambari 5 wote ni experience, yani ni ngumu kufanikiwa. Hata hao ambao waliibuka ndani ya kikosi chao kipindi hiko ndio unakutana kile Rashid Baba Ubaya. Yani mchezaji hata akikosea kuna mtu ambaye tayari anakwenda, lakini sasa hivi Nixon Mosha anamuelekeza vipi Nasri Kombo?
Kuna mtu
Yani nani, sauti ya nani inakuwa na mamlaka hapo kwenye safu ya ulinzi?
wote under 20.
Unaona changamoto
Yes.
Saidi Kazi upande wa kushoto,
hii? Yani hakuna sauti ya mamlaka kwenye timu.
Omar Marungu, kuna
Lakini pia
lakini kuna kitu kimoja ambacho amekigusia vizuri sana katika eneo la kukosa, yani hao ambao ni experience hakuna, lakini mimi nafikiri kuna nyakati ambazo inawezekana timu inawezekana ina kipato kizuri tu, lakini kuna ule muda unahitaji, unasema kwa mtu anaimba nyimbo kwamba unapata pakubwa alafu una yani kana kwamba unaamini kabisa kwamba ili nifike Mwanza napaswa kuwa na shilingi kadhaa, lakini unataka kutumia kidogo ili ufike kwa kuchelewa.
experience player wale. Ndio.
Sasa kuna madhara yake hapo inaweza kutokana.
Sawa. Haya, sawa. Na ulikuwa nasi hapa katika dakika 90, lakini nikukumbushe tu huku mwendelezo wa ligi kuu ya NBC ukiwa unaendelea, Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo katika uwanja ule wa Sokoine pale jijini Mbeya wameshinda mechi yao dhidi ya Tanzania Prisons kwa mabao 2-1, hivyo wana alama zao 29. Hawa sasa wamewakimbia ndugu zao wale wa Mtibwa na Geita pamoja na Tabora United. Ulikuwa nami katika kipindi hiki cha dakika 90 kwa siku ya leo, Ulama Idi Salum na pamoja na Leonard Musikula, alikuwepo hapa Adriano James na Charles Abel. Kipindi kilikuwa kitamu sana na kilikuwa kizuri, lakini usiache kufuatilia fainali ya ligi ya mabingwa Afrika Al Ahly dhidi ya Esperance katika uwanja wa Cairo Stadium. Hadi wakati mwingine, na kuaga hivyo, kwaheri.